Ulama udhamai lfurs, ni moja katika wakubwa wakubwa waliotoka Irani, limuqabalatihi, kwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawajadahu naima, akaenda akamkuta Saidina Umar kalala, tahata shajaratin, chini ya mti, kama pale nje amelala chini ya mti. Wanaaluhu tahata rasihi, na viatu vyake akaweka kwenye kisigino nini kisogo cha kichwa chake, yani kalala hivi kabisa, viatu kavua kaweka huku, kalalia hivi kama tunavyolala hapa msikitini. Ukimwona mtu kalala msikitini, viatu anaweka na yeye kalala hivyo, lakini kalala chini, sio kwenye mswala, kalala kwenye mchanga. Rais huyo, kiongozi huyo, kalala kwenye mchanga hivi. Wewe mimi na wewe pale hatuwezi kulala pale nje, labda siku hiyo itokee usingizi wa aina gani ndio unaweza kulala kule kwenye mchanga. Mimi nalala kwenye mchanga mimi? Wewe kwani nani wewe shekhe? Wewe nani usilale kwenye mchanga? Umeeleka? Anasema faduhisha, huyu bwana mkubwa akamshtua, amka, yaani akamshtua kwa nguvu, kwa sauti ya juu. Waqala, na akasema, hakamta, umeweka hukumu vizuri katika ardhi yako hii ya Madina. Fa amanta, na watu wakawa na amani, umehukumu amani ikawa imepatikana. Fanimta ya Umar, mpaka inafika sasa unalala una wasiwasi wa aina yoyote, uko peke yako. Yani umeutengeneza watu, umeweka mipango yako vizuri kiasi kwamba hakuna anayekubughudhi, hakuna anayekuja kukuuliza fedha, mimi nataka hela. Ukikaa pale nje pale dakika zangu 20 tu pale, watakuja watu wenye shida mbalimbali pale. Hapa nilipo nimekaa kama dakika 10 pale nje, watu kabla sijaingia huko wamekuja kama watu watatu, kila mtu ana shida tofauti tofauti. Umeelewa uzuri hapo? Huyu bwana anamwambia Sayyidina Umar, umeweka hukumu vizuri kwa watu wako, umeweka mpaka imefika pahala kwa vile ulivyohukumu umepata usingizi wa kulala na wewe ni kiongozi na hakuna mtu anayekubughudhi.